Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, amewataka wafanyabiashara na wawekezaji wa kisekta wanaokwenda kuwekeza nchini Italia kufuata masharti na vigezo vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuwa na utambulisho rasmi kutoka jumuiya ya biashara kutoka nchi husika ili kuondoa usumbufu na vikwazo vya biashara vinavyoweza kuepukika. Nelson Munema anaarifu zaidi.
Waziri Kombo ameyasema hayo katika kongamano la nne la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Italy lenye lengo la kuongeza kiwango cha biashara kati ya nchi hizo, kwani takwimu za mwaka 2023-2024 zinaonyesha biashara kati ya nchi hizo mbili ilikuwa ina thamani ya dola za Marekani milioni 200, ambapo Tanzania imewekeza kwa asilimia 25 na Italy imewekeza Tanzania kwa asilimia 75.
Kwa Mtanzania anahitajika yafuatayo, na hilo wametuandikia juzi barua. Kwanza, aoneshe ushahidi wa biashara yake, awe na account yake, sio ya kuazimana na kupeana bank statement, awe na account yake ya biashara yake ambayo inaonesha transaction.
Lengo la makongamano kama haya ni kujaribu kusema kuna fursa gani zaidi kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuuza zaidi Italy, lakini pia kuna fursa gani ya kuongeza ubia kati ya wawekezaji wa Tanzania na wawekezaji wa Italy.
Naye balozi wa Italy hapa nchini Giuseppe Coppola amesema lengo la kuwakutanisha wafanyabiashara 300 wa Tanzania na wawekezaji 30 kutoka Italy ni kuwekeza ushirikiano wa pamoja kwenye biashara.
We are focusing on three main macro areas, but with a lot of subsectors. So agritech, of course, agriculture, and blue economy. And Italy has a huge experience in this sector. And I think that on the other side, Tanzania has a huge potential in this sector in terms of agricultural production, horticultural production.
Uwezeshwaji wa Tanzania kupata visa ambao wana uwezo wa kuweza kwenda kuwekeza pia Italy au kutafuta masoko Italy unakuwa ni mgumu sana kwa sababu ya Schengen visa. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto kubwa sana ya Watanzania wafanyabiashara kuweza kwenda kule na kujinufaisha na fursa ambazo zipo za kibiashara nchini Italy.
Mazao ya kilimo pamoja na bidhaa za ngozi ni miongoni mwa bidhaa kutoka hapa Tanzania ambazo zinauzika sana nchini Italy. Kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.